Umaskini na ukosefu wa lishe bora ndiyo donda sugu kwa wakazi wa eneo hili. Wengi wanaoathirika zaidi ni watoto wa chini ya umri wa miaka 10 hadi 15. Tulizuru shule ya msingi ya Mkuyuni ambayo ina zaidi ya watoto 600. Wengi wao afya yao imedhoofika kutokana na baa la njaa ambayo imekikumba kijiji hicho.
Lakini hapa Mkuyuni tuko na taabu, watoto wanakuliwa na funza, alafu tena tuko na shida, natakana mtusaidie, hata machoo imeharibika, imejaa.
Vile vile vyoo hivi vibovu ndivyo vimechangia magonjwa kuenea, haswa miongoni mwa watoto ambao huvitumia miguu mitupu. Wengi wao funza wamewavamia wasiweze kutembea.
This is our future generation. Na you cannot expect a child to go to school and read wakati anaumwa na jiggers kila mahali mpaka kwa magoti.
Lakini hii leo ni afueni kwa watoto pamoja na wazee ambao ni waathiriwa, kwani vijana wakiongozwa na anayegombea kiti cha kwanza Alan Chesang walijitokeza kuwapa msaada wa vyakula, mavazi na hata kuwatoa funza ambao wamewaathiri.
Sana serikali pia ione sehemu kama hizi za kwanza, because hapa hawajafikiwa na hawajaona mkono wa serikali. So umaskini imefanya watu wanaumia. Umaskini sana iko pande hii ya kwanza, na tungeomba serikali ya kuwa isimame na watoto wetu.
Kulingana na Chesang, aliwasihi viongozi walioko mamlakani kuleta msaada katika eneo hilo kama walivyofanya katika maeneo mengine yaliyoathirika na baa la njaa. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.